At the BBT biggest brand in town, TZ Time Online TV bwana, katika series ya Uhuru tumepata bahati ya kupiga story na moja kati ya washiriki ambao wanafanya poa sana kwenye tamthilia hiyo, kipenzi cha watu wengi ambaye amebamba sana mtaani. Si mwingine naye atakuja kujielezea, lakini tuna mengi sana kuongea naye kwa sababu tunataka kujua bwana. Bwana, inakuwa poa sana bwana.
Shwari, mambo poa sana.
Kwenye tamthilia unaitwa Abdul, lakini watu wanatamani kukujua zaidi kimtaa mtaa vipi?
Okay, kwa majina halisi naitwa Hashim Said Bakari. Yes.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Dodoma lakini mwenye asili ya Kizanzibari.
Kabisa kabisa, tunaona hata tunaposhuhudia tamthilia ile tunaona lafudhi mambo amekaa poa
Yeah, kweli kweli kabisa, yeah.
bwana. Tunafuatilia sana tamthilia, lakini tunaona mambo yanakaa poa sana, inabamba sana. Ni nini siri ya mafanikio?
I say siri ya mafanikio, unajua kwanza kuamini kwamba una kipaji, then kukifanyia kazi kile kipaji chako pasipo na kuwa na tegemezi la mtu yoyote, kumwamini Mungu, si ndio? Kukitendea haki kile kipaji ambacho unacho. Unajua sasa kama sasa hivi mnaweza kusema ukweli ambao mimi umenitokea ni kwamba kuna power of social media, power mitandao ya kijamii. Kama watu wataitumia vizuri mitandao ya kijamii, ndio ambayo mimi imeweza kunitoa hapa nilipo, si ndio? Niliweza kuonekana kupitia mitandao ya kijamii. Sikuwa nimeshikwa mkono na mtu nikaambua let's say this is Hemed, ananichukua anaambia mdogo wangu twende ukaigize, unajua no, sikuwa ne, ila tu ni kupitia social medias. I know I'm doing good. If I know I'm doing good, then I have to post what I know I'm best for. So nikawa na post na Pilipili Entertainment ilipoweza kunitambua, thanks to Sasha ambaye yeye ndo alifanya the whole thing, the research, akajua this boy anafaa, akakutana na management ya Pilipili and then I'm here now.
Unafanya kazi na Hemed, nyinyi watoto wa baba mmoja katika series ambayo mnafanya, kuna ugumu gani kufanya kazi na Hemed?
Kusema kweli, I can really say real honest, be honest for this, ni kwamba Hemedi is a star. Unajua? He is somebody who knows what he's doing, unajua? And actually unapokutana na mtu kama ule, sio tu ni changamoto, ila ni funzo kwamba niko na huyu, anafanyaje, eh? Ana shine vipi? Then mimi nakuja naingia vipi? Unajua, useke woga. Wewe weka kama unajifunza, unaona unapokosea usiwe ni mtu ambaye unakuwa unajisikia vibaya. Uliza, je, unajua kuna shots nyingi kwenye hii shot nimefanya vizuri, kuna take 2, kuna take 4, kuna take 3, you doing best. Unajua wanafanya vizuri, hata ukirudi ukiuliza hawa nimefanya vizuri, wanakuambia nimefanya vizuri. Hizo ndio siri. Yaani changamoto, sidhani kama kuna changamoto zaidi ya kwamba najifunza bado kupitia wao.
Kabisa kabisa, lakini siku hizi tunaona tamthilia nyingi sana zinapaa angani, zinaonyeshwa na baadhi ya media tofauti tofauti channel kwamba nyinyi mnafanya Uhuru series, lakini wengine wanafanya tamthilia nyingi sana zipo. Wewe unajifananisha na nani sasa hivi ukiachana na tamthilia ambayo unafanya katika maactor ambao wapo katika tamthilia nyingine, unajifananisha na nani?
Bwana, mi sijifananishi, ila mimi ni Abdul.
Abdul.
Yeah. So whatever it is, I'm Abdul. Yani mimi sijifananishi, kama ni it comes to reality, mimi ni Hashim Said Bakari. So yani I know I'm the best and I know I'll be best than hapa watu wanavyoniona kadri nitakavyokuwa napokea hizi fursa nyingi kutoka kwa wadau mbalimbali wa tamthilia na films mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini kwa kusema kwamba najifananisha na mtu fulani, no, I'll be wrong, kwa sababu kila mwandishi anapoandika story yake anamtengeneza mtu mle, na yule mtu ni wewe ambapo unapoenda ku present. So nikisema najifananisha means I will do something that someone else is doing in another story and put it in this story, then that's not how acting is. So me being myself, this is what I love.
Where is Abdul after 5 years?
Abdul after 5 years, hey, say from my own expectations na kwamba najiona niko mbali sana. Yeah, najiona niko mbali sana na naamini kwamba hapo tutakuwa tunazungumzia kwamba for the first time Tanzania inazungumzia tuzo mbalimbali ambazo wana Grammys, tuzo ambazo wanapata mastaa mbalimbali international. Ndio hicho ambacho kitu ambacho ndio dreams ambazo wanazitegemea. So kwa sababu tumekuwa tuna uhaba wa wasanii wetu wa ndani kupata zile tuzo, this is all we know. Kuna some places ambazo labda tulikuwa hatupiti ama tunakosea, lakini so far kwa miaka 5 ambayo inakuja, najiona mimi na wengine ambao wana passion kama mimi kufika mbali zaidi.
Hapo mwanzo tasnia ya filamu ilikuwa kubwa sana kuliko tasnia ya mziki, lakini tunaona mziki umekuja una undertake, lakini mambo yanakuwa si mazuri sana upande huu wa filamu. Wewe kwa upande wako unahisi tatizo ni wapi?
Kipindi hicho watu walikuwa wamepoteza ile confidence ya kufanya vitu vile ambavyo vinatakiwa, ama walikosa mtu wa kuweza kuwashauri hivi vitu vinahitaji vifanyike hivi. Kila mtu alikuwa anafanya kitu according to yeye mwenyewe alivyokuwa anaona this is right, but kulikuwa kuna formalities ambazo ilibidi tufate, na ambacho naamini mimi, unajua mimi sio mkongwe, lakini najifunza kupitia mitandao ya kijamii, najifunza kupitia reality life ambayo stars na Hollywood wanaishi na wanafanya. So ninapojifunza, naamini ninapokipresent kile kitu kwetu, kitakuja kusaidia sana. Like in acting career kulikuwa kumemiss something called management. Mimi niwe na management yangu ambayo inanisimamia kazi zangu, inashughulikia rights zangu, kuweza kunipromote, kuweza kufika mbali zaidi. That is what ambapo kwenye sanaa ya maigizo kilimiss. Lakini ukienda kwenye music, it's succeeding because as you can see, the icon Diamond Platnumz is having a good management. Three managers, if I'm not mistaken, ndio Tale, Sallam SK, and then why is that? It's because the management is the one that push people from one step to another step. Labda tuna lack ile kwamba okay, as management has to get some percent in your income, si ndio? So that labda wasanii wa kuigiza walikuwa wanakikataa hicho kitu, lakini it's something real because mtu anahangaika kupromote wewe kwenda kwa watu ambao wewe huwezi kuongea nao as you, lakini unapokuwa presented as a company, you as a brand, unajua mtu anapokupresent wewe as a brand, it's something else. Yeah.
Lakini kila mtu ambaye anafanya shughuli yoyote lazima anaangalia watu ambao wameshatangulia mbele yake. Who is your role model?
In here, I say not a role model but an inspiration person ambaye alikuwa labda ukimwangalia unakuwa inspired na kazi zake. Being honest, unajua huwezi kuongea au wengine ni wa hivi karibuni, lakini siwezi kusema kwa sababu by that time nilikuwa sina passion ya kusema anaigiza, lakini so far so I think there were some people changing, lakini wanaweza kawa wametoka kwenye kichwa kwamba huyu mtu alikuwa ana change vile the way nataka, but Dr. Almas is the best.
Best.
Yeah.
Bwana, kuna watu wanamfuatilia sana Abdul na wanampenda sana. Mwaka 2020 umeshakuja na tunazidi kuishi kama kadri ya kudra za Mwenyezi Mungu zinavyokuja, lakini unawaambia nini mashabiki ambao wanakupenda na wategemee nini kutoka kwako? Tunamalizia.
Naambia kwamba wajiandae kwamba kwanza kwenye Uhuru bado story ndo kwanza mbichi, so wajiandae kwamba story yani ikiwa kadri inavyozidi kuja watazidi kufurahia vituko vya Abdul, watazidi kufurahia muonekano wa Abdul, watazidi kufurahia drama za Abdul, yani na vitu vingine ambavyo vimeandaliwa na Uhuru. And by the way, kutoka hapa, kutoka kwenye, sio kwamba Abdul ataremain kwa kwenye Uhuru, no, Hashim ataenda kwenda sehemu nyingine, si ndio? Atakuwa presented sehemu nyingine, ataitwa series nyingine, ataitwa kufanya kazi nyingine, ataonekana sehemu nyingine. So wajiandae na mambo mengi mazuri sana. Kwa uwezo wa Mungu inshallah tutafika mbali na wataona. Sasa hivi hatufanyi vitu kwa uongo. If something is real, it's real. Yeah, the life is hard, everyone knows, so we have to live real.
Abdul ameonekana kuwa na vituko sana, comedy sana. Vipi, unaweza kufanya comedy pia?
Yeah, naweza kufanya comedy lakini I'm not sure if I can do a stand up comedy kwamba nisimame kwenye jukwaa watu naweza kufurahisha, lakini naweza kufanya vituko vyangu kwa sababu this is me. Yani the good thing about Abdul in Uhuru is kwamba Abdul is Abdul is Abdul. Yeah. So naamini naweza nikafanya more than hivi ambavyo watu wananiona.
Bwana Abdul, mimi nashukuru sana na nikutakia kila la kheri mwaka unavyozidi kwenda, na twende mbele zaidi hapa ambapo tulipo, lakini bila kusahau kuitangaza nchi yetu East Africa, Africa pamoja na ulimwengu kwa ujumla.
Mimi nashukuru sana pia.
Bwana, imekaa poa sana. This is TZ Time Online TV na huyu alikuwa Abdul bwana, ameweza kujielezea mambo yake tofauti tofauti. Tutegemee mengi sana kutoka kwake. Mimi naitwa Abdulaziz. Chao.